Mrefu hivi. DMO. Nakaa sana kule badala site. Una vituo vingapi vina keep busy wewe kwenye halmashauri yako? Vituo vingapi?
Vituo 35.
Vituo 35. Vituo vya afya 35.
Vituo vya afya viko vitatu.
Vitatu. Zahanati?
Zahanati 30 na
Unashindwa kusimamia hospitali kituo cha afya hiki ambacho ni muhimu kwa wananchi. Vitatu, hiki ni cha 4. Milango inakaa hapa mpaka ina tena ule tena tandabui. Jengo limekamilika. Kama mjenzi yupo, kwa nini msipeleke kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye maeneo yake? Mtaibua milango hapa, alafu mwanze tena kumsumbua mkurugenzi kutaka fedha. Kwenye maeneo. Kwa zile kazi ambazo naona kabisa material zake ziko hapa, zote ziende site. Hizi hizi kwa ajili ya gata ziende zifungwe kwenye gata, ili tusije tukaharibu tena hivi tukaanza kupanga bajeti nyingine. Masinki sinki yote akafungwe pale palipokusudiwa. Sasa DMO ndio mmefika jana eneo hili. Unamwachia mkurugenzi, mkurugenzi amekuja juzi. Wewe ndio mwenyeji. Pakifeli hapa usidhani atabeba mkurugenzi, ni wewe DMO. Njoo hapa na TBA hapa, fanya mapitio, mkurugenzi uje wasimamie, wakupe taarifa ya nini kinatakiwa, ili mkurugenzi aweze kuwasilisha kwa baraza la madiwani kama kutakuwa na mahitaji ya fedha za haraka. Kuweka masinki wala sio hela nyingi, shilingi milioni 10, 15. Halmashauri inaweza kutoa fedha ziende site, zije ziboreshe maeneo yote, gata zipandishwe juu, toilets, kila kitu kiende, sio tukaharibu haya. Tiles, naona kuna maeneo tiles zimeharibika, na kwa kuwa ulijengwa muda mrefu, warudite kazini TBA, waje wakamilishe hii. Maana ni experience ndio kuja kuta vimepotea hivi. Na kwa kuwa eneo mliacha msituni, kulikuwa hakuna ulinzi hapa, watu wangeiba. Mmefika jana baada ya kusikia msitu unakuja, sio mzuri na haikubaliki. Kwa hii ni fedha ya serikali imeletwa hapa kwa ajili ya wananchi. Sawa DMO?
Ndio.
Hili ni la kwako kusimamia mkandarasi kwa anafanya kazi, na usikubali eneo hili linabaki wazi kwa sababu kuna hizi bidhaa.